Wafanyakazi zaidi ya 100 wa Chuo Kishiriki Cha Elimu Dar es Salaam DUCE wamemuomba Waziri wa Ardhi Jerry Slaa kuingilia kati mgogoro baina yao na watu ambao wanataka kuwadhurumu ardhi yao yenye ukubwa wa ekari 96 mtaa wa Kichangani, kata ya Pembamnazi, manispaa ya Kigamboni. Maombi hayo yametolewa na mwenyekiti wa wafanyakazi hao mara baada ya kikao cha usuluhishi kati ya kamati ya maendeleo ya kata ya Pembamnazi, walalamikaji na walalamikiwa ambao hadi sasa mgogoro huo haujafikiwa ufumbuzi.
Tunamwomba Mheshimiwa Waziri aingilie kati ili haki itendeke na wafanyakazi walionunua yale maeneo waweze kupata hati za kumiliki ile eneo. Wanasema lilikuwa la urithi, lakini cha kushangaza urithi huo unatokea leo, wakati eneo lile tuliipiga mikuza mwaka 2013 na mpaka leo ipo, na hata kwenye satellite imeonekana. Inakuwaje? Haya yote yanatokea leo baada ya kesi yetu kuisha mahakamani. Sisi bado hatujaridhika na hili, na huenda pengine kama watashindwa kututendea haki, tutaenda kumwona Mheshimiwa Waziri.
Unajua ardhi ukiniambia mimi hapa ni ya nani, siwezi kujua kwa sababu mimi nanunua kwa ajili ya kufanya nini? Kujipatia riziki. Wewe unasema hapa ni pakwako, sawa, mimi nina dokumenti zangu hizi hapa. Sawa bwana, eh? Ambazo mimi nilizonunulia hapa. Naomba dokumenti zako. Tumekwenda, Bwana Salum akakimbia. Umeona bwana, eh? Alivyokimbia baraza likatugea maamuzi ya kwamba tuendelee na shughuli zetu pale shamba. Wakati tunaendelea na shughuli zetu, ndio tukaja tukaambiwa kule kuna watu tena wamejitokeza wanaitwa DUCE. Umeona bwana, eh? Wanaitwa DUCE. Kasema sasa kama itakuwa kila leo sisi tukifanya hivi, anakuja anatokea huyu anasema hiki cha kwake. Ndio maana sasa wale DUCE walivyojitokeza leo hii, kwanza ninajiridhisha na pia niombe kikao, niombe msamaha kikao chako cha kukuatachi moja kwa moja kwamba umeshiriki kwenye lile eneo, kwa sababu leo ndio najua kwamba ofisi yako haijafanya nini, haijashiriki.
Mpaka leo ina akili kwa Mwenyezi Mungu, sina nyaraka hata moja. Mjumbe waliyempa hajanifikishia. Na ndio maana hata siku ile tulikuja na gari pale, kuna barua yenu mlinipa ya kusaini, nikasema mimi bwana siwezi kusaini maana sina kibali maalumu cha kunifanya ni saini ya barua mlionunulia cha upimaji. Kwa hiyo niwaombe DUCE, inawezekana yani shutuma zote nimeona mnaniangushia mie. Jamani, mrudi na kwa umrie, kama ulinikabidhi barua yako mkononi, kama hujanikabidhi rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na bila shaka mnakiri hapa, mimi nilikuwa sipo wilayani, mliyempa mjumbe, sio kaiponda, sio kaichoma, sijui. Sisi wenye viti wa mtaa tuna kitu kimoja ambacho ili nikutambue mwananchi, uje na barua ulionunulia. Kwa hiyo hawa maduse mimi kuwaambia hilo wasinilaumu na siwanyanyapai.
Kimsingi tumepitia pande zote mbili katika huu mgogoro na kwa pamoja tumeadhimia kila pande iwasilishe dokumenti zake halali za manunuzi ambayo itakuwa ni tarehe 25 siku ya Jumanne.
Kwa kikubwa ambacho tulichokibaini hapa ni kwamba watu wanagombania eneo moja, lakini katika hilo eneo ambao wanagombania, wengine watumishi wa DUCE walishafanya taratibu ya upangaji na upimaji kwa kipindi hicho wakiwa na nyaraka zao, lakini pia kuna wenyeji wa asili ambao mwisho wa siku na wao wakiamini kabisa lile eneo lao na walishafanya taratibu mpaka ya kufungulia mirasi, kwa maana kwa ajili ya kuweza kufanya mgawanyo katika hilo eneo, lakini mwisho wa siku watu wa DUCE na hao watu ambao wapo kwenye eneo la usimamizi wa mirasi wanashindwa kwa ajili ya kuweza kulitumia hilo eneo kwa sababu ya changamoto iliyopo, kila mmoja akiamini kwamba eneo ni lake. Sasa nini cha kufanyika ambacho kwamba hata Mheshimiwa Waziri bado anasisitiza, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea kwenye hizi ofisi zetu za serikali ya mtaa, kata Kwa maana kuwahusisha wenye viti wa serikali ya mtaa pamoja na watendaji wao, kwa sababu ukiangalia hapa ni kuna baadhi ya nyaraka ambazo zimetumika kwa ajili ya kuweza kuidhinisha taratibu maybe ya upangaji na upimaji wa haya maeneo. Ni uongozi wa serikali ya mtaa kutokulizia taratibu ambayo ilikuwa imefanyika kwa baadhi ya watumishi wa DUCE. Kwa hiyo kikubwa hao viongozi wa serikali ya mtaa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri bado anapigia kelele taratibu nzima wenye viti pamoja na watendaji kuingilia kwenye taratibu ya mauziano ya maeneo haya. Sasa tutoe rai kwenye mazingira kama haya kwamba bado tunasisitiza kwenye upande wa watendaji pamoja na serikali ya mtaa, wao sio pati au sio sehemu ya kufanya taratibu ya mauziano ya ardhi, kwa sababu hiki tunachokiona kimetokea hapa ni makosa ambayo yametokea kutokana na taratibu ambao wamefanya wao, kwa sababu imekuwa taratibu sio rasmi, ambapo wajumbe wengine wanakataa kwa ajili ya kuweza kulizia kile ambacho kimefanyika na mtumishi mmoja tu ambaye maybe kutokana na tamaa au kutokana na shinikizo fulani alifanya hivyo kwa manufaa yake, na mwisho wa siku anapelekea mgogoro na hasara kwa watu wengi ambao walikuwa wamechukua katika eneo hilo. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza kwamba taratibu ya mauziano au mtu unapotaka kwa ajili ya kuweza kupata eneo katika eneo fulani, ni vema ukajiridhisha kwenye upande wa ardhi kwa ajili ya kuweza kumtambua ni nani mwenyeji asili, ni nani ambaye anatambulika katika eneo hilo, ndipo mwisho wa siku upate kwa ajili ya kuweza kuendelea na taratibu baada ya kushauriwa na mamlaka husika, na sana sana kwa ajili ya kuweza kutumia hawa wanasheria kwa ajili ya kuendelea na taratibu ya mauziano, ambapo mwisho wa siku hata kama tunaingia kwenye migogoro tuna legal entity kwa ajili ya kuweza kuclaim hichi ambacho kimetokea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.